Hii ni Mshani Wellness. Kwenye hii video tuzungumzie kuhusu kitunguu saumu na antibiotic nyinginezo ambazo tunazipata pharmacy ama hospitalini ama dawa za kisasa, na tutaangalia ipi ni bora na ipi utumie. Kabla ya kuanza kuzungumzia sifa ya kitunguu saumu na hizi dawa za antibiotic za hospitalini, natakiwa ufahamu kwamba kitunguu saumu kina kitu kinaitwa allicin. Allicin inafanya kazi kubwa sana na kwa ufanisi mkubwa sana kupambana na vimelea mbalimbali wa magonjwa, bakteria, fangasi, lakini virusi pia. Kwa hivyo kitunguu saumu si tu antibiotic, lakini pia ni antiviral, vile vile ni antifungal. Ukija kwa upande wa antibiotics ambayo tunazungumzia, zenyewe ziko very limited, zenyewe zina act kwa bakteria peke yake. Kwa hivyo lazima uwe una matatizo ya bakteria, maambukizi ya bakteria, ndio hizi antibiotics za hospitalini zitakusaidia. Kwa hivyo mbali na kupambana na hizi vimelea, unaweza ukaangalia kitunguu saumu kinaweza pia kikakusaidia kuimarisha kinga, kikakusaidia kupunguza pressure, kupunguza mafuta, lakini kudetox mwili ama kuondoa sumu za mwili. Kwa hivyo unaweza ukaona kitunguu saumu kina faida nyingi sana ukiachana na kupambana vimelea, wakati hizi antibiotics za hospitalini zenyewe ni very specific kwa matatizo ya bakteria peke yake. Sasa ni dawa gani utumie na kwa wakati gani na ipi ni bora? Ni kama ifuatazo. Kwanza, kitunguu saumu ni kwa 100% ni natural, lakini hizi dawa za hospitalini ni synthetic, kwa maana zinatengenezwa kiwandani, kwa hiyo sio natural. Kama tunavyojua, kitu ambacho ni natural tunasema ni bora zaidi kwenye mwili kwa sababu kimetengenezwa kuendana na mazingira husika. Kwa hivyo ukiangalia kwenye antibacterial power, uwezo wa hivi vitu kupambana au kuangamiza vimelea, kitunguu saumu kiko imara sana kwenye kuangamiza vimelea wa magonjwa kama tulivyovitaja, na kinaweza kikaangamiza bakteria, fungus pamoja na virusi, lakini unahitaji kutumia kwa muda mrefu ndio upate ule ufanisi. Lakini kwa upande wa pili, hizi antibiotics za hospitalini zenyewe zinafanya kazi kwa haraka zaidi, ni fast and highly potent, yani unaitumia mara moja inafanya kazi muda huo huo na inakupa matokeo sahihi ndani ya muda mfupi sana. Hiyo ndio faida kubwa ya antibiotics. Lakini antibiotics kama hizo Azuma na nyinginezo. Lakini kwa upande wa kitunguu saumu ni kwamba unatakiwa utumie kwa muda mrefu. Lakini pia madhara ya dawa ama side effect za dawa kwa kitunguu saumu ni kidogo sana, kwa sababu kemikali nyingi zilizopo ndani ya kitunguu saumu zina faida tofauti tofauti mwilini. Lakini ukiangalia dawa za hospitalini sasa hizi antibiotics unapaswa kuzitumia kwa umakini. Huwa kuna side effect kadhaa, lakini kuna baadhi zinaweza zikasababisha dependence, ukawa unategemea hizi dawa ndio maisha mengine yaende. Lakini pia tukija kwenye resistance risk. Kwenye resistance maana yake ni uwezo wa dawa kushindwa kufanya kazi kwa vimelea fulani. Dawa nyingi za kisasa zina develop kile kinaitwa antibiotic resistance, kwa maana ya kwamba wale bakteria wanakuwa na uwezo wa kugomea ufanisi wa dawa husika. Yaani kama unaumwa labda UTI imeshakuwa sugu, umeshatumia sana dawa, wale UTI wakajipanga wakatengeneza usugu wa ile dawa kwamba hata ukinywa haiwezi kuitikia. Basi hizi antibiotic za hospitalini zinakabiliwa na hiyo shida sana kwa sasa hivi, na hii inatokana na watu kutumia hizi dawa ovyo ovyo. Kwa hivyo kwa dawa hizi za hospitalini ni rahisi sana kupata hii antibiotic resistance, kwa maana kwamba kutumia hiyo dawa na isikusaidie kwa ugonjwa husika. Lakini kwa upande wa kitunguu saumu sio rahisi kudevelop hiyo resistance. Yaani itakuchelewesha tu muda, lakini sio rahisi kwa vimelea hawa kugomea ufanisi wa kitunguu saumu. Lakini pia upatikanaji, tukiangalia kitunguu saumu ni rahisi kukipata, lakini gharama zake pia ni za chini sana, kila mtu anaweza kukipata. Lakini dawa hizi hospitalini za antibiotic lazima uwe na prescription, lazima uwe na kile cheti cha daktari ndio unapatiwa na ama pharmacy. Lakini pia tukiangalia matumizi ya muda mrefu, kitunguu saumu unaweza ukakitumia kwa muda mrefu na kikawa ni salama zaidi. Unaweza ukatumia hata kwa mwaka mzima mfululizo na usipate changamoto yoyote, na kikawa hakuna yale madhara ya muda mrefu. Lakini kwa upande wa hizi antibiotics za hospitalini, unapozitumia kwa muda mrefu zitakusababishia madhara mengineyo mengi sana, hasa ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hivyo unapotumia hizi dawa za kisasa, antibiotics za kisasa, ufahamu hilo kwamba hazitakiwi kutumika kwa muda mrefu sana na zinaweza zikakuletea complication nyingi sana. Dozi zake unakuta ni siku 5 hadi 10, lakini kitunguu saumu unaweza ukatumia kwa muda mrefu kadri uwezavyo. Kwa hivyo unaweza ukawa umeona kutokana na huu mlinganiko ambao tumeufanya, unaweza ukagundua kwamba dawa za hospitalini, hizi antibiotics za hospitalini ni nzuri sana kama upo kwenye tatizo ambalo linahitaji tiba ya dharura. Kwa hivyo kama unahitaji tiba ya dharura, kwa maana ya kwamba tayari una maambukizi na yameshafikia hatua kwamba yamekuathiri kiasi kwamba yameathiri na shughuli zako za uzalishaji na kila kitu, basi unashauriwa kutumia dawa za hospitalini kwa sababu zenyewe zinafanya kazi mara moja unapozitumia na zina ufanisi wa hali ya juu. Lakini kama matatizo yako bado hayajafikia katika hiyo hatua ya kukuathiri hadi shughuli nyingine za kijamii, basi unashauriwa kutumia kitunguu saumu kila siku, kwa maana ya kwamba unatengeneza sio tu tiba bali unatengeneza pia na kinga. Lakini pia kwa watu ambao wako katika riski ya kupata maambukizi ya magonjwa mbalimbali kama UTI, PID na mengineyo, wanashauriwa sana kutumia kitunguu saumu kwa sababu anaweza akakitumia kwa muda mrefu bila madhara yoyote ya muda mrefu ya kiafya. Kwa hivyo kama uko kwenye makundi ya watu ambao wako kwenye riski ya kupata maambukizi ya aina mbalimbali, basi kitunguu saumu kinakuwa ni bora zaidi kwako kuliko hizi dawa za hospitalini, kwa sababu hizi dawa za hospitalini utakuwa unatumia mara kwa mara, inaweza zikakusabishia tatizo kubwa ya kiafya. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.